Ebana, hivi karibuni mkurugenzi wa lebo ya Konde Music Worldwide aliweka Insta story, na katika Insta story hiyo aliweka caption ambayo ilikuwa inasema kwamba imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Nipo sambamba na vitabu vya dini visemavyo hakika yeye hafanani wala hafananishwi, lakini pia pande zote kubwa mbili tunamuita Mungu Baba. Kwa nini? Achilia majukumu mengi zaidi anayoyafanya mwanamke katika familia kuliko mwanaume. Tazama tu upatikanaji au hatua za mwanadamu, utagundua mwanamke ndio chanzo kikuu. Sasa kimsingi caption hii ilipokelewa vibaya na wanamitandao. Kama unavyojua, kila mmoja anakuwa na mawazo yake juu ya kitu ambacho anakiona ama anakisikia. Sasa watu wengi sana including mashehe pia pamoja hata viongozi wa dini, lakini pia machawa wake kama vile Mwijaku walikuwa wamemwattack Harmonize kwa nini ameweka caption ambayo direct ilikuwa inaeleza kwamba kwa upande wake yeye anafikiri Mungu ni mwanamke. Sasa leo Harmonize amedrop ngoma ambayo inaitwa Na Nusu, na ndani ya ngoma hiyo amemwelezea mwanamke pamoja na majukumu mengi ambayo anayafanya, lakini pia mchango wake katika taifa la Tanzania. Binafsi nikawa nahisi kwamba labda Harmonize ile caption ambayo alikuwa ameiweka katika Insta story yake direct alikuwa na reflect kufanya promo ya ngoma yake mpya ambayo ndio hii inaitwa Na Nusu, ngoma ambayo amemzungumzia mwanamke kwa ujumla. Au huenda aliweka ile Insta story akielezea tu emotion ambazo yeye alikuwa nazo kwa wakati huo, lakini most mimi nafikiri kwamba alikuwa ameweka caption ya namna ile ili kutengeneza attention katika hii ngoma ambayo ameitoa. So far ngoma ni nzuri na ni ngoma fulani ambayo kinachoeleza mle ni kitu kizuri, kwa sababu anaelezea namna ambavyo wanawake wana play role kubwa katika jamii, katika kufanya maendeleo ya jamii pamoja na vitu vingine vya kitaifa. Nikikupitisha ndani kidogo ya ngoma hii, kuna wanawake ambao prominent na amewataja. Miongoni mwa wanawake hao wa kwanza ni Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwanamke mwingine ambaye ametajwa na Harmonize ni Mboni Mpaye. Mboni Mpaye ni mke wa makamu wa rais wa Tanzania wa sasa. Mwingine ambaye ametajwa na Harmonize ni Mariamu Mwinyi ambaye yeye ni mke wa aliyekuwa rais wa 8 wa Zanzibar, lakini pia kuna Mary Majaliwa ambaye yeye ni mke wa Prime Minister wa sasa hivi wa Tanzania, lakini pia kuna Dr. Tulia Ackson ambaye yeye ni spika wa bunge la Tanzania wa sasa hivi, lakini pia amemtaja Anna Makinda ambaye yeye ndio alikuwa spika wa kwanza mwanamke wa bunge la Tanzania, lakini pia amemtaja Bibi Titi. Bibi Titi bwana alikuwa ni mwanasiasa na mwanaharakati, lakini pia mpigania uhuru wa taifa la Tanzania kupitia chama cha TANU miaka hiyo ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia amemtaja Sofia Kawawa. Sofia Kawawa alikuwa ni mwanzilishi mwenza wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Lakini pia Harmonize amemtaja Mama Nyerere. Mama Nyerere ni mke wa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia wanawake wengine wengi sana ambao Harmonize amewataja na kuwapa moyo, kuwafariji kwamba wao ni watu ambao wanaweza na wana nguvu kubwa sana katika kufanikisha mambo ya maendeleo katika taifa hili la Tanzania. Kitu kingine ambacho naomba ni kuache nacho ili kikufikirisha, lakini pia majibu ukiyapata utuambie kupitia ukurasa wetu wa comment, ni kuhusiana na caption ambayo alikuwa ameiweka Harmonize. Tunarudi kule mwanzoni, yeye alikuwa ameweka caption ambayo ilikuwa na suggest kwamba Mungu ni mwanamke kutokana na mambo ambayo yeye anayaona wanawake wanayafanya katika taifa hili, lakini pia kwa dunia kwa ujumla. Sasa kwa upande wako wewe, unahisi kwamba hii ilikuwa ni promo ya promote tu wimbo wake huu wa Na Nusu, au unafikiri anachokiwaza Harmonize au kitu ambacho amekisema ni kitu serious tofauti kabisa na kufanya promotion ya wimbo wake? Jina langu naitwa Daniel na hii ni The Daniel Podcast. Unaweza kunicheck kupitia mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok kwa jina hili hili la The Daniel Podcast. Till wakati mwingine tena, chao.